These are your things. These are the fundamentals. Hizi ni vitu, hizi ni zangu, hizi ni zako, hizi ni fundamentals, hizi ni vitu, hizi ni
Thank you. Thank you. I don't know whether Ken wa Maria is in the house. Atuambie hizo fundamentals zake ni zipi. Basi, ndugu wananchi wa Kenya, naomba tu tusikilizane. Thank you. I'm told hapa nasikia ama ni hapa. Hapa inasemekana wale makamera hapa kuna giza. That's what they are saying. Kwa hivyo anasema pengine turegee nyuma kidogo. So now I have to choose between addressing the leaders and addressing the country. I think I'll try to do both. Nitajaribu naenda pale narudi hapa. So I'll make everybody comfortable. Ndugu wapenzi, fellow leaders, siku ya leo ni siku muhimu kabisa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo. Januari tarehe ngapi? 11, 2017. Zimesalia miezi 7 peke yake. Tuende kwa uchaguzi ambao utakuwa mwenye umuhimu zaidi. Na kama kuna mtu anasukuma mwenzake apumue kidogo. We want to be very brief. Sisi, are you okay? Hakuna haja ya vita. Thank you. Take it easy. Now do I wait for them? Nipatieni Wiper kwanza. Wiper. Wiper. Nikisema CORD, sema tuko tayari. CORD. Na mheshimu rafiki yangu sana Mudavadi ameleta NASA, anasema NASA. Alikuja kule kwa convention yetu, akanipa heshima sana. Akasema Kalonzo NASA hawa. Akili zetu ziko sawa. Na sijui kona ile jameni, because you are live on television. Sijui kama mnataka Kenya ione tuna fujo kwa kona moja pale. So we tell them to take it easy. Tafadhali kona hiyo, whatever the problem, take it easy. This is a very important matter even for you. Niendelee nisiendelee? Thank you. Basi, nawaheshimu ndugu hawa, nawaheshimu nyinyi viongozi wenzangu. Mmekuja hapa, na ikiwa hawa wote ni macandidate kwa uchaguzi wa mwaka huu, sio mwaka kesho, then Jubilee have reason to fear. Jubilee have every reason to be very afraid. I want Jubilee to know hii sio mkutano wa Uhuru Park. Huu ni mkutano wa wagombea viti kutoka ma MCA mpaka urais. Na kwa hivyo mimi nawatakieni kila mmoja wenu vyema, ushindi mkubwa mkubwa. Hata kama hutafanikiwa na uko hapa na mwenzako ambaye ako hapa, bila shaka kwenye muungano huu ujue we mwenyewe umeshinda. Na najua bado pengine kuna wengine hawakupata fursa ya kuja. Mnikubali nitambue kwamba hapa kuna viongozi wa vyama vingine ambao wameamua kujiunga nasi. We want to recognize you. Vyama vyote hapa ambavyo viko hapa ni 15. Tujipigie makofi. Huo ni muungano, sio muungano? Ni muungano, sio muungano? Muungano wa vyama wanaswe. Si namna hiyo?
Lakini basi, we have to be very strategic. We have gone this journey before. We don't this time, we will not accept another stolen election in Kenya. That's my point number one. Ndugu Weta amejaribu kueleza vile yalivyofanyika kwa bunge la Senate na bunge la Wakilishi, National Assembly, fedheha ambayo ilikuwa kule, wanapolisi ambao walimwagwa kule, not even recognizing the important constitutional principle of independence of these institutions. An independent judiciary, a legislature which is also independent, and an executive that is always held to account by the legislature. Wakaribu hata uelewano wa kimsingi kama huo, kuleta polisi pale, alafu kujaribu kuintimidate viongozi. Hiyo ni Kenya ya kesho. Kenya ya sasa chini ya katiba 2010 haiwezi kukubali mwelekeo aina hiyo. Kwa hivyo wana Jubilee, we put you on notice. Kubalini mapema kwamba mmeanza kushindwa na mkubali kwamba mmeshindwa. Mimi leo, you have seen I've rolled my sleeves. Na hii sio mchezo. Hii sio mchezo hii. I've rolled my sleeves. And there are reasons for it. There are reasons for it. There's nothing as painful as a nation that calls itself independent, taking millions of people through a process of an election which ends up being a bandia election, a stolen election. Hey. Naona ndugu yangu Raila anapambwa. Mcheza kwao fanya nini? Utuzwa. Kwa hivyo anatuzwa. Ndugu Khalwale. Hold it. Hold it there. I'm going to order Khalwale to account. Hold it there. Kama ndugu huyo akituzwa, naomba pia munisikilize tena. I'm making a very important point here. Ikiwa immediate former vice president, immediate prime minister wa Jamhuri ya Kenya wanaweza kupigwa sumu ya machozi na ambaye alikuwa mmoja wetu, ambaye yeye alichaguliwa na tikiti ya ODM, alafu akanusuru amri, akanunuliwa whatever it is, akakubali sasa badala ya kutunza heshima ya waliompeleka bungeni, anatumia sumu ya machozi kuwafedhehesha. Mambo hayo ni magumu, na ndio sisi kasema IEBC must go. Walienda hawakuenda. Kwa hivyo nawashukuruni sana nyinyi kwa sababu mlifanya hiyo kazi kuwa rahisi sana. Kazi hiyo ingeendelea kwa wiki moja nyingine, Kenya ingekuwa tofauti. Sasa kama alivyotamka Senator Muthama, tumewaita hapa leo kama viongozi. Mimi mwenyewe ndiye mwenye kutangaza kikao hiki. Na nilitangaza baada ya kushauriana na wenzangu. Tukaona fedheha iliyotokea katika National Assembly na Senate, na mnajua tumekuwa tunasema political action itafanyika before the Senate. Tukaona kama Senate pengine wangekuwa na ujasiri na statesmanship, nationhood ya kusema jameni, tufanye mazungumzo hapa, lakini wakaharibu, wakavunja nia safi ya wananchi wa Kenya. Na ndio basi tukasema ndugu Raila alikuwa anatembea anaelekea upande wa Ghana ambako ametoka kuangalia vile wa Ghanaians walifanya uchaguzi. Akanipigia simu akiwa airport, akasema naelekea huko Ghana, wewe na Weta na uenda ndugu Musalia na Cyrus Jirongo atakuja pamoja, waungane na nyinyi mfanye press statement. Now the most important thing, mimi nikienda huko pia atajaribu kusema yake. Kutokana na hayo tukatangaza kikao hiki. Ni vizuri tuelewane na context ambayo tunakutana leo. Tukasema we shall now all call all the aspirants, sio tu sisi ambao mnatuita vinara. Some of us believe in real being servants of the people. Nyinyi co-workers ambao nchi hii inawategemea kama viongozi Wengine chipukizi, wengine waanzilishi, wengine ambao wamekuwa pale. Tushauriane tutaelekea wapi kutoka hapa leo. Na wakati tukifanya hivyo basi, mliona tuliyasema, ndugu Weta has taken you through what happened in the Senate. Now, the first important thing to know, ili tusije tuongee kama ndugu huyu Musalia amesema, we don't want to be idiots. We shout very loudly. I'm also a student of Shakespeare. And I know one time if you read a book called Hamlet, it's a tragedy, a Shakespearean tragedy, where the main character ends up saying, oh, time is out of joint. Time is out of joint. Oh, cursed spite, that I was born to set it right. All of us here must recognize that time is out of joint in our country. And we are all born to try and set our country right once and for all. Therefore, we must roll up our sleeves. Hebu nisaidie ku roll up your sleeve. We must all roll up our sleeves. And we are going to do it not for show. Sababu, if we roll up our sleeves, we shall ensure. Because the most tragic thing ni kwamba team ya Isaac Hassan ambayo they are supposed to have been home bado wanakalia University Towers. Na kwa hivyo uchaguzi ambao unaanza nao mass registration. Na sisi tukasema political action, mass action begins today kutoka hapa Bomas of Kenya, because it's going to be mass registration now with a difference. Ghana iko na vituo vya kupiga kura 29,000. My friend Raila can confirm because it's coming from. 29,000. Wametumia biometrics kufanya registration. Ile biometrics ambayo ndugu ameeleza Weta. It's important as leaders we understand this. Either unapigwa macho picha yako pale, ama kidole, ama sauti yako, kama ile ya Duale anakana wazi, sauti yake Duale kabisa, unasikia ni Duale na anakana, vitu kama hivyo. Hajui kama kuna forensic expert who can tell us hiyo ni sauti ya Duale ama sio sauti ya Duale. Kwa sababu tabia ya Kenya kutokuwa so dishonest, mtu atasema hajazaliwa na watu waamini. Alright. Kwa hivyo basi hiyo biometrics Ghana ilifanya kazi, and they have had free and credible election where President Mahama served one term. President Goodluck Jonathan wa Nigeria served one term, na ndio President Buhari akamshinda because they tried biometrics na kuhakikisha hakuna wizi wa kura. Sasa hapa shida tulionayo, amini usiamini, KANU ilishinda Jubilee kwa senatorial contest ya Kericho. Amini usiamini, kwa sababu hiyo ndio wanataka watumie mbinu hizo hizo. Na ukiwasikia wanasema kama kina Kalonzo na Raila tuliwashinda wakati walikuwa sijui prime minister na vice president, sasa tunashikilia usukani, wanawezaje kutushinda? We are not in that kind of a contest. We are in a contest where we are telling you that this time round, free, fair, credible, predictable election must take place in this country. And for a start, the new IEBC, tutasikia bunge itakutana tarehe 17, wapitishe majina. Whatever games were played there, we have no time to lose. And I want to urge here, I know that everybody knows that Olekina did exceedingly well. Aliyekuwa namba moja anawekwa mwisho. Chebukati ambaye amechaguliwa, we want to urge Parliament to act with speed. We don't have 1 minute to spare. Neither can we afford one extra minute of Jubilee administration after 8th of August this year. So, wapitishe majina, mass registration tarehe 15 hadi Februari 16. Kenya, unlike Ghana, as because Kenya is a bigger country, tuko na vituo vya kupiga kura ambavyo nyinyi mnatoka huko.
Kila mmoja wenu 44,000, 44,000 polling stations. Let it be heard loud and clear from Bomas. We will not expect anything less than a biometric voter registration kit for each of the 44 polling stations. Wangapi wanakubali hiyo? Kwa sababu wanataka wajaribu waliofanya tayari. Mahali ambapo ni Jubilee strength, wanapeleka all the, I'm told they even 7,000 kits. How are you going to register in 1 month the 10 million Kenyans we expect registered? Watajaribu, wasema mahali wanataka kama huko Northeastern, distances are everything. Mwananchi anaenda kujiandikisha, amewacha gamia yake, amefunga mahali, anaenda anapata kwamba mahali walikuwa wanaandikisha leo wamehamia, anaambiwa kwenda kilomita 10. Kesho anaenda kilomita 10, anapata wamehama tena. Unazungushwa hivyo, and that is what happened before 2013 mpaka kisho mwishowe wakasema we have the numbers. I remember we tried to say add another week. Wakakataa kabisa. Wakakataa because we have the tyranny of numbers. Is this a nation of tyranny? This is a nation that should stand united. Whether you are Kikuyu, Kalenjin, Kamba, Luhya, we now have the opportunity through united opposition kuonyesha Kenya na dunia nzima that we mean business. This time we mean business. Unajua uwazi ni kwamba hakuna mtu Kenya hii in 2013 alipata 50 plus 1% of the votes. Lakini wakajaribu kusema ndugu Musalia amekuwa anakimbia, he got his half a million votes almost. And they knew if we went to round 2, hiyo half million ya Musalia plus whoever mwingine alikuwa ameona shida, they were going to be taken home. So they did everything possible. Ndugu zangu, mimi waamini kuzungumza ukweli mtupu. And this truth must be told. This.